Mimi nimesimama mahali hapa, napenda nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya matendo makuu aliyomtendea mtoto wa shemeji yangu.
Mbona asogei hapa sasa? Mama Livi, njoo naye, sio umemleta? Sogeeni basi hapa. Njoo kaka. Kaa katika karibu na huyu baba. Nenda mbele kidogo, yaani mbele kidogo. Mama usiende mbele, mama wewe rudi nyuma, rudi nyuma yako kidogo. Sawa. Sasa unasema jina lako Baba Livi na nini na nini shida iliyotokea mpaka mkawa hapa?
Kwa jina anaitwa Aroni Sangito.
Ah, sio wewe. Sasa ukisema hivyo watu wanajua ni wewe.
Jina lake anaitwa Aroni Sangito. Kwa kweli huyu kijana aliletwa kwangu alikuwa anaumwa sana, mpaka mwenyewe nilikata tamaa, nikasema kwa hali aliyokuwa nayo ilikuwa ni mbaya, kwa sababu inafikia mahali anachukua stuli usiku anataka kujinyonga. Kawa sasa tunakuwa macho na yeye, lakini nikamwambia Mama Livi, mimi naamini ya kwamba tutakapompeleka madhabahuni huyo atapona. Yeye mwenyewe akakiri akasema, mtakaponifikisha pale mimi nitapona. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ile siku aliletwa kwenye maombi, akawa ameombewa siku ya Jumapili. Tulienda nyumbani ikafika saa 5, alitapika, akatapika. Mwisho alitapika na nani, gundi ya kushonea viatu, gundi kabisa kama gundi. Sasa kilichonishangaza sana, ile gundi inatembea kama nyoka, yaani kama nyoka kabisa, yani nasimamisha kichwa hivi kwenye matapishi. Sasa nikasema hebu ngoja niangalie nini hiki kinatembea kwenye matapishi. Nikaleta maji nikamwaga ili kama yatatiririka. Yale matapishi yakajigawa na ile gundi, ile gundi ikawa inazunguka pale hivi. Baadaye alikatapika tena kitu kingine cheusi. Sasa alipotapika yale matapishi meusi ikafata ile gundi ikaunganika, yani ikawa kitu kimoja. Nikashtuka sana, nikampigia mtumishi simu, nikamwambia mtumishi, yule kijana ametapika gundi. Mtumishi akaniambia nimwekee mkono. Mfua akaomba. Alipoomba kaona amekuwa shwari kuu. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo nikaona anaendelea vizuri na najua Mungu atabaki kuwa Mungu.
Kwa hiyo amepona kabisa.
Ile hali aliyokuwa nayo mwanzoni hamna kabisa.
Anazimia tena?
Hazimii tena, isipokuwa kuna muda saa nyingine yani usiku kuna kitu kinamjia. Alafu akawa anaongea, anasema anaongea jini sijui na nani, mbona mnanifuata? Sasa sijaelewa jini na nani, na yeye anaarudi.
Lakini anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Safi kabisa. Mshangilieni Bwana kwa makofi. Nakumbuka yule ambaye nilimnywesha futu hapa eh? Geuka kwangu kaka. Nyanyua mikono yako. Hata sura yako imebadilika. Mke wako umekuja naye? Yuko wapi? Eh?
Amekuja na mama yake wale pale.
Umekuja na mama yake. Sawa. Alikuwa alia akiona hali. Mama, ulikuwa ulii ukiona hali hiyo? Ulikuwa unalia? Unaliaje? Unalia hii, hii. Au unajua kuna kilio cha mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa habari hizi unazosikia unaonaje kwa sasa? Unashukuru eh? Njoo basi. Na yule ndio dada yako Mama Livi? Mmefanana kweli. Sawa kabisa. Mtoto wangapi huyo? Wa pili. Wewe mtu wa wapi?
Dodoma. Wamekuleta Umeruni. Wanakunywa loshoro ndizi. Sogea basi. Nilikuwa nimekuita kwa sababu maalum. Mwekee mtoto mkono. Huyu mdada. Hapo kwenye bega yake. Hivyo hivyo. Sawa kabisa. Hii ni nini? Ya nini? Ya pikipiki. Na nyinyi mnakimbiza mno, unajua eh? Hata hapo kwenye gari yangu mmeshanigonga. Sio wewe lakini sio nasema nijumuishe. Nyanyua mkono mama. Nyosheni mkono huku kwake. Sema Bwana Yesu. Macho yako mama. Wewe tulia tu, tulieni. Sema Bwana Yesu. Hiyo roho ya ajali ambayo ilitumwa kwao kwa ajili ya kuleta umaskini, hiyo nguvu tunaiharibu ndani ya mke wake na ndani ya mume wake kwa jina la Yesu. Kilichoharibika kinatengamaa tena kwa damu ya Yesu. Mkono mbaya waliopigwa na mtu mbaya, huo mkono na hiyo chapa tunaiondoa ndani yao kwa jina la Yesu. Tunatabiri mafanikio. Baba, katika jina la Yesu natamka nguvu ya kufunguliwa kwako ije. Piga hii nguvu ya chini, piga mapepo ya chini, achia, achia, sema achia. Simama, msaidie. Umefunga ndoa kwa nini? Mgeukie huyo basi, mshike mkono. Huo shikaneni hivi. Sio hivyo, mshike mkono hivi kama watu wanatembea. Tembeeni, endeni, mwe wazima kuanzia sasa.